Karibu jitambulishe kwa watazamaji wa YouTube channel.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Anthony Deus Msuluzya, ni mzaliwa wa kijiji cha Kaseme na hapa nipo parokia ya Rwamgasa, lakini mwanzo wa
Rwamgasa iko jimbo gani?
Rwamgasa ipo jimbo la Geita kwa Baba Askofu Flavian Matindi Kassala.
Safi.
Na mwanzo wa kujifunza kinanda mimi nimeanzia nikiwa mwanafunzi mdogo kabisa kabla hata sijaoa.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2003, wakati huo Mkude ndio anawika sana.
Sawa sawa.
Nilitamani kuwa mpigaji wa kinanda kama Mwalimu Gabriel Sekuru Mkude.
Sawa sawa.
Wakati huo ninajifunza kinanda, nilianza kujifunza kinanda bila kujua nota. Kwa hiyo nilisisitizwa sana nijifunze mziki kwanza, niachane na kinanda.
Kabla ya kujua kinanda. Na ukaacha kinanda kweli?
Ndiyo nikaacha kwanza. Lakini nilivyogundua nilikuwa nimepotea. Maana mziki unausoma kama vile darasani, chekechea, hatimaye unaanza darasa la kwanza, darasa la saba, mwisho wa siku unafika kuanza form 1 hadi chuo kikuu.
Unaweza kaenda mpaka chuo kikuu.
Nilipoanza kujifunza mziki nilikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Gaudiozi Jorodani, kwa jina maarufu Wasiwasi. Pia yupo Kaseme mpaka sasa, yupo nyumbani hapo, na huwa ninatoka kule kijijini kuja hapa kujifunza. Sikuwa najua kucheza kinanda cha pedo.
Sawa sawa.
Kwa sasa niko hatua ya kwanza kama ulivyo nitazama ndugu mwandishi.
Sawa sawa.
Na kwa muda huu nina miezi 5 nikiwa najifunza kinanda.
Safi.
Nashukuru Baba Paroko Mariko Fikiri alinipokea hapa niwe mwanafunzi nijifunze kinanda ili nitakapokuwa nimeelewa iwe faida ya kwaya zote mbili zilizoko hapa, Mtakatifu Antonio wa Padua na Mtakatifu Petro ambao ndio wako hapa kwaya kubwa.
Unaweza ukatueleza kwa nini unalazimisha kujifunza kinanda ama una shauku kubwa ya kujifunza kinanda?
Mimi nadhani kinachoniangusha sana ni kipato. Kama nitakuwa yani nikifanikiwa kimaisha, nilitamani kwenda kujifunza zaidi darasa ambalo ni la kimuziki la hata Dar es Salaam, Arusha, ambapo ndo kuna waliobobea kimuziki. Ninashukuru sana, kuna mwanafunzi mwenzangu ambaye tayari amesha perform, yeye anacheza vizuri kila ni zaidi.
Anapiga vizuri. Unaamini anapiga zaidi yako.
Mimi nimo hata mara 6.
Kwa hiyo kumbe kinanda kina hatua za ufahamu.
Kinanda huwa kina hatua moja baada ya nyingine. Unaweza ukaanzia hatua ya kwanza, hatua ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka hata hatua kadhaa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nikitazama hata YouTube huwa ninaona walimu mbalimbali wanaocheza, akina Baraka Mashibe, akina Mshobozi, kina Lei Ufunguo na walimu wengine kadhaa kadhaa ambao umesha perform kimuziki.
Na wewe unatamani kuwa kama wao.
Natamani kuwa kama hao, na hasa ninapenda nyimbo za Mgandu.
Safi sana.
Siku nikifaulu kuzicheza nadhani nitafurahi sana.
Sawa sawa. Unawaambiaje watazamaji wa YouTube channel?
Watazamaji wa YouTube channel hasa,
Hasa wale wanaohitaji na ambao wanaendelea kujifunza kupitia YouTube channel.
mimi nadhani wasife moyo tena, wakaze kabisa, kwa sababu mazoezi haya ni mepesi. Mazoezi ya kinanda yanahitaji mtu kwanza uwe na muda. Kitu cha pili, uwe unazingatia mazoezi yanayoelekezwa na mwalimu wako. Baada ya hapo sasa ndio utafaulu zaidi.
Sawa sawa.
Mimi nadhani ni ufuatiliaji
Ufuatiliaji, eh?
ya sasa.
Okay. Basi nakushukuru sana ndugu Anthony Msuluzya. Kazi unayoifanya ni nzuri na Mungu atakubariki sana.
Nashukuru sana.
Basi nakushukuru sana. Na unaweza ukanipigia hata kawimbo ka moja ambapo unafikiri labda watazamaji wa YouTube channel wanaweza kufurahia. Wimbo ambao unaamini hata kama umelala kwenye usingizi unaweza ukapiga tu bila hata kufanya mazoezi. Ama wimbo ulioanza kujifunzia. Unaweza kuukumbuka.
Wimbo nilioanza kujifunzia Siukumbuki sana, lakini nadhani naweza nikacheza hata mmoja tu.
Hebu cheza mmoja tuone. Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Nakushukuru sana Anthony Msuluzya. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, huyu ni Anthony Msuluzya. Basi usisahau kumsapoti kwa kusubscribe, na anasema yeye ni mwanafunzi, lakini mimi naona ameshahitimu, sio mwanafunzi. Kupiga kinanda anaweza kupiga kabisa kwenye ibada, na nimemuona akiwa anapiga, anafanya mazoezi kwa ajili ya kupiga kinanda kesho. Bye bye, mimi naitwa Vitus Chaniko.